Jimbo la Ubungo peke yake wameshafika wagombea 20 waliofika kuulizia utaratibu kwa ajili ya kugombea. Hali kadhalika jimbo la Kibamba ambalo pia liko ndani ya wilaya ya Ubungo wameshafika mpaka sasa wagombea takriban 17 ambao wote kwa pamoja wamefika kwa ajili ya kuuliza taratibu mbalimbali ili waweze kwenda kugombea kwenye majimbo haya yote mawili. Tunawapokea, tunaelekeza gharama za fomu na pia haitoshi tu, tunaelekeza pia taratibu za kuzingatia katika kipindi hiki. Na kwa ujumla nimewapa angalizo, kipindi hiki kilichotolewa kwa ajili ya kuja ofisini kuulizia si kwa ajili ya kwenda kufanya mikusanyiko na kufanya kampeni. Kinachofanyika au kinachoruhusiwa kwa sasa ni wagombea kuja kuuliza taratibu ili wajue anatakiwa awe na nini na nini, fomu zinafananaje, ili ikifika wakati wa kuchukua fomu asiwe na kipingamizi.
Sylvester Redio ya katibu wa CCM Ubungo. Tayari Profesa Kitila Mkumbo ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Maji ametangaza nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Ubungo, lakini baadhi ya watu kabla kuisikia nia yake hiyo walikuwa wakibashiri na kudhani karata yake ataitupa Iramba kule Singida. Profesa Kitila amesema kwa nini ameamua kutangaza nia yake Ubungo na si Iramba.
Kwanza huko nyuma zote zilikuwa tetesi, fununu, ilikuwa inasemwa semwa. Lakini sasa hii ya leo ndio rasmi kwamba Kitila Mkumbo atagombea Ubungo kupitia Chama cha Mapinduzi. Naomba ridhaa ya chama katika jimbo la Ubungo. Kwa hiyo hii niliisema mimi rasmi ndio yenyewe. Hiyo mlikuwa mnasikia sikia. Jimbo la Ubungo nimesoma, nimeishi pale na kufanya kazi miaka 25, nusu ya umri wangu nimekaa Ubungo na kuishi pale. Kwa hivyo ninaifahamu Ubungo na Ubungo inanifahamu. Lakini pili, katika kipindi hiki nimeona ni muhimu zaidi kwenda kuongeza nguvu na mtaji wa CCM pale. Unajua lile jimbo ni jimbo ambalo linashikiliwa na upinzani. Kwa hivyo napoenda pale naenda kuongeza mtaji wa Chama cha Mapinduzi, na hiyo ni muhimu sana.